Vijana wenu, Mungu awatukuze na Mungu awaongeze. Niwamshukuru mchungaji, niwashukuru wenyeji wote wa kanisa. Mungu awabariki sana. Kweli tumejisikia furaha, tumejisikia amani. Wale ndugu zetu tunaojenga kule, tupungiane mikono juu, tupungiane mikono juu. Yes, haleluya. Mungu awabariki sana tena sana. Amen. Jioni leo tuna neno kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 ule mstari wake wa kwanza na wa pili. Warumi sura ya 8 ule mstari wake wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu, sheria ya Roho yule wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tumeleta habari za Yesu Kristo. Yesu ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi za watu wengi. Yesu ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi za kila kabila. Yesu ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi ya kila ukoo. Yesu ambaye alikufa kwa ajili ya kila mwenye hatia. Yupo Yesu ambaye tumeleta habari zake jioni ya leo. Mwandishi huyu wa kitabu cha Warumi, mwandishi mzuri, Paulo anampenda. Paulo anasema habari nzuri sana. Anasema basi hakuna adhabu ya dhambi juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna adhabu ya dhambi juu yao walio katika Kristo Yesu. Manake iko adhabu ya dhambi kwao ambao hawapo katika Kristo Yesu, lakini walio katika Kristo Yesu hakuna adhabu ya dhambi juu yao. Maana nini? Wamewekwa huru na Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo natamani kuzungumza mambo machache. Na nazungumza sheria. Hebu mwambie mwenzako sheria. Na nazungumza kwa habari ya sheria. Biblia inazungumza kwa habari ya sheria. Biblia inasema kwa habari ya sheria tatu. Sheria ya kwanza ni sheria ya dhambi. Sheria ya pili ni sheria ya mauti. Sheria ya tatu ni sheria ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Natamani kuzungumza hizi sheria tatu. Hizi sheria duniani tumesikia ziko sheria mbalimbali, sheria ambazo watu wanashtakiwa kwazo. Wameweka sheria ili kudhibiti makosa. Ziko sheria kwenye kila kitengo. Wakati nasoma masuala ya biashara, kuna sheria moja inaitwa sheria ya manunuzi. Sheria ya manunuzi yenyewe huwa inaendana na mapato. Kipato kikiongezeka, watu watanunua sana. Kipato kikishuka, watu wataacha kununua. Hizo ni sheria za dunia hii. Ziko sheria za mauaji, ziko sheria za makosa mbalimbali, makosa ya jinai yameandikwa makosa mbalimbali. Wakati nasoma kwa habari ya kodi, ziko sheria za kodi. Watu wanapokwepa kodi, ziko sheria ambazo zitawahukumu kwa kukwepa kodi. Hizo zote ni sheria kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na kila sheria ina adhabu yake. Na kila sheria ina adhabu yake. Ukisikia sheria ya kosa la jinai, utasikia mama huyu amefanya kosa fulani, baba huyu amefanya uovu huu. Ukisikia baba amebaka, sheria ya kubaka ni miaka gerezani, atatumikia kifungo cha miaka gerezani. Hiyo ni sheria ya kubaka. Sheria ya mauaji ni kifungo gerezani. Hizo ni sheria za mauaji. Lakini jioni ya leo inayo sheria bora kuliko sheria zote. Inayo sheria ambayo ni kifungo cha kila sheria. Sheria hii ambayo natamani kuletea jioni ya leo iko juu ya sheria zote. Iko juu ya sheria zote. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwandishi Paulo anasema maneno mazuri sana. Napenda maneno haya. Anasema kwamba kulikuwa na sheria ya dhambi. Kumbe dhambi ina sheria yake. Na sheria hii ya dhambi ina kazi zake kwenye maisha ya watu. Watu wengi wanateswa na dhambi kwa sababu wako chini ya sheria ya dhambi. Chini ya sheria ya dhambi hakuna jema unaweza kufanya, hakuna uzuri unaweza kufanya. Ndipo utakapoona kwamba wakina baba wanabaka watoto wadogo. Hiyo ni sheria ya dhambi inawapelekesha hivyo. Hii sheria ya dhambi.
Na magonjwa kwa sababu ya sheria ya dhambi. Wacha nikwambie, sheria ya dhambi haina jema hata moja. Sheria ya dhambi haina uzuri hata mmoja. Sheria ya dhambi ni kama harufu mbaya ambayo hutamani kuisikia, ni kama harufu mbaya ambayo hutamani kusikia. Sheria ya dhambi ni kama mtu fulani ambaye alikuwa juu ya ndege. Alipokuwa juu ya ndege akatamani kushuka chini, lakini akawa hana parachuti, kwa akajaribu kuruka. Aliporuka chini ya ile sheria ya dhambi, kilichomkuta ni mauti, maana ameruka bila parachuti ambayo ingemsaidia. Ndivyo sheria ya dhambi ilivyo. Kuna watu wanadhani ya kwamba wanafanya mema kwenye maisha yao. Kuna watu wanadhani ya kwamba wanakula ujana kwenye maisha yao. Kuna watu wanadhani ya kwamba wanaenjoy kwenye hii dunia, lakini kumbe sheria hii imewaandalia bomu kubwa, imewaandalia mauti makubwa, imewaandalia mateso makubwa. Ni sheria ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona raha. Mtu mmoja akasema kwamba sheria ya dhambi ni kama chura. Huyu chura unavimbiwa maji, ukimwona njiani amevimba chura, ametuna chura, akikanyaga kidogo anapasuka. Huyo ni chura ambaye ameishi kwenye tumbo lake, amezoea unene wake, lakini kumbe ule unene si chochote. Ndivyo dhambi ilivyo. Dhambi inawabembeleza watu, dhambi imewapaka watu mafuta, wakijiona mjini ni wazuri, wakijiona wanapendeza, lakini dhambi inawatafuna. Wanateswa na magonjwa, wanateswa na vifungo, wanateswa na dhambi za zinaa. Hiyo ni sheria ya dhambi. Hii sheria haijawahi kuwa na jema hata moja kwa mtu yeyote. Yes. Yuko mwana mpotevu, Biblia inamsema mwana mpotevu, imemwongezea sifa, imempa na cheo kabisa, anaitwa mwana mpotevu. Wakati nasoma Biblia sitaiona jina lake, lakini jina ambalo amepewa yule mwana mpotevu ni mwana mpotevu. Kwa nini mwana mpotevu? Alipoondoka nyumbani akapotelea huko alikoenda, alikuwa na fedha nyingi, alienda akacheza na wanawake, alienda akacheza na ulevi, akizani ana enjoy maisha, akizani anafurahia dunia. Vijana wa leo wanasema tunakula ujana. Hata huyu mwana mpotevu alikuwa anakula ujana. Alipokula ujana, ule ujana ukafika mwisho. Ulipofika mwisho, Biblia inasema akaanza kula makombo, akaanza kula makombo, anakula na nguruwe. Kwa nini? Ujana umeisha, uzuri umepikitika, shepu imeondoka, maumbile hayapo tena. Ukimwangalia anatia huruma, amekaa chini ya sheria ya dhambi. Wacha nikwambie jioni leo, katika sheria ya dhambi iko sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu. Iko sheria ya Roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu. Yes. Hii sheria ya Kristo kutuweka mbali na dhambi, kutuweka mbali na mauti. Wacha nikwambie, sheria ya mauti ipo. Watu wanakufa kiroho, watu wamekufa kwenye uchumi wao, ndoa zao zimekufa, hakuna furaha kwenye ndoa. Leo unafukuzwa, leo unapigwa, leo unatukanwa, leo unanenwa vibaya. Ni mume wako mzuri, lakini anakwambia haufai, ona ulivyo, haupendezi. Hiyo ni sheria ya mauti. Sheria ya mauti inapokuja pale ndani ni magomvi. Unakuta wanandoa wanalala migongo migongo.
Sema baba, sema.
Wanalala migongo migongo, hawalali vizuri, wanalala migongo migongo, wanaita mzungu wa nne, wanaita mzungu wa nne. Hiyo ni sheria ya mauti imeingia ndani. Hii sheria ya mauti ikiingia ndani, unakuta mume anarudi usiku sana. Anaporudi pale ndani, anaangalia mlango uko wapi. Staili ya kuingia ndani ni kubutua mateke. Hiyo ni sheria ya mauti. Unakuta mke naye anatukana mume wake, haogopi kukunja ngumi na kumrushia mumewe. Hiyo ni sheria ya mauti. Hakuna raha kwenye mauti. Watu wengi wanateswa, watu wengi wanahangaishwa na sheria ya mauti. Wacha nikwambie jioni ya leo, yupo Yesu Kristo mwenye uwezo dhidi ya hiyo sheria ya mauti.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Sema imeniweka mbali. Ile sheria ya Yesu Kristo imeniweka mbali dhidi ya mauti na dhambi. Hii sheria ya Yesu inapofunuliwa ndani ya mtu, mtu anayempokea Yesu Kristo anawekwa mbali na mauti, anawekwa mbali na kuonewa, anawekwa mbali na magonjwa, anawekwa mbali na mateso. Kwa nini? Sheria ya Roho wa uzima inaitwa sheria ya Roho wa uzima. Roho wa uzima akiingia ndani ya mtu, vitu vyote vinakuwa salama, mambo yote yanakuwa salama.
Yes.
Biblia inaniambia kwamba kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 10 ule mstari wa 10 anasema mwivi haji ili aibe na kuchinja. Hiyo ni kazi ya mwizi.
Yes.
Anakuja kuiba, anakuja kuchinja, anakuja kuharibu. Kipengele cha pili anasema bali mimi Yesu alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na tele. Hiyo ndio kazi ya Kristo. Alikuja kuleta uzima kwenye maisha yetu. Kuleta uzima na kuondoa mauti. Haleluya, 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 amina. I love you Jesus.
Yes.
Nampenda Yesu.
Ndio.
Unajua kuna wakati fulani tunaishi maisha ambayo hatuyaelewi kwa sababu tuko chini ya sheria ya dhambi na sheria ya mauti. Kuna vitu havikai sawa. Leo dawa ni moja tu, kukimbilia kwa Yesu. Hii ndio dawa. Biblia inasema hivyo, acha nikwambie, kitabu kile cha Ufunuo Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa 18 anasema mimi ninazo funguo za kuzimu na mauti. Hizo funguo za kuzimu na mauti anazo Yesu Kristo. Wacha nikupe siri hapa. Kama anazo funguo za kuzimu na mauti, manake wale ambao wapo kuzimu, wale ambao wamefungwa na mauti, Yesu Kristo ana uwezo wa kuingia hata huko ambako mauti ipo. Anaweza kuingia hata huko ambako kuzimu ipo.
Yesu.
Akifika huko Yesu anafungua mlango, anafungua mlango. Walio ndani ya hiyo mauti anawaambia tokeni nje wanangu.
Yes.
Acha nikwambie siri hapa, tiketi ya kutoka kule mautini, kwenye magereza ya mauti, kwenye vifungo vya mauti ni kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Unapomkiri Yesu aliye hai, unatolewa mautini, unatolewa kuzimu. Zile funguo anazo Yesu kamanda, anazo Yesu shujaa, anazo Yesu mfalme, anazo Yesu jemedari. Hakuna funguo asiyokuwa nayo, hata za mauti anazo.
Ndio.
Kuna watu wapo mautini. Ili utoke mautini, wacha Yesu aingie ndani yako.
Ndio.
Biblia inasema hivi, fungua, tazama anabisha mlango. Ni kazi nyepesi kufungua. Tazama anabisha mlango. Yesu anabisha mlango jioni leo. Anabisha ndani ya maisha yako.
Ndio.
Anabisha ndani ya uhai wako.
Ndio.
Anabisha kwenye makazi yako.
Ndio.
Anabisha kwa huyo mmeo. Anabisha kwa huyo mtoto wako.
Ndio.
Anabisha kwako kijana. Anabisha kwako binti.
Yes.
Anabisha kwako mama.
Ndio.
Anabisha kwako baba. Anasema fungua mlango, nami nitaingia.
Yes.
Alafu Yesu akiingia, anasema mimi na Baba tutafanya makao, tutakaa humo ndani, tutakula pamoja nawe, tutaongea pamoja nawe, tutacheza pamoja nawe. Niruhusu niingie, niruhusu Yesu aingie ndani yako jioni ya leo. Fungua mlango huo, fungua mlango, fungua mlango. Umeteswa na sheria ya dhambi, umeteswa na sheria ya mauti. Wacha nikwambie siri moja hapa. Unapokuwa chini ya sheria ya dhambi, unakuwa mtoto wa yule baba wa uongo. Unapokuwa chini ya sheria ya dhambi, hata kama hautokiri, wacha nikwambie, unakuwa chini ya shetani kama baba yako. Na sisi tunakuwa chini ya sheria ya uzima, unakuwa chini ya Mungu aliye hai. Ukiwa chini ya dhambi, yule baba wa uongo, yeye ni mtenda dhambi tangu mwanzo, tangu mwanzo atenda dhambi, hajawahi kuokoka. Lakini unapokuwa chini ya sheria ya uzima, unatengwa mbali na dhambi. Unasema, mbona mtumishi, siwezi kuacha dhambi? Wacha nikwambie, huwezi kuacha dhambi kwa sababu bado upo chini ya sheria ya dhambi. Uko chini ya sheria ya dhambi, ile sheria ni kama gravitational force, ni kama nguvu ya mvutano. Unapojaribu kupanda na kukandamiza chini, unapojaribu kuacha na kukandamiza chini. Ulitamani kuacha dhambi, lakini Umerudi tena kwenye dhambi. Ni sheria ya dhambi inakutesa, lakini ili uachane na hiyo sheria ya dhambi, dawa ni kumpa Yesu maisha. Ukimpa Yesu maisha, sheria ya uzima inaingia ndani yako. Kuna wakati unatamani kutenda mema, hautendi mema kwa sababu sheria ya dhambi imekukandamiza hapo. Hauwezi kuona mema, ukijaribu kutokeza unakandamizwa. Leo mpe Yesu maisha yako, leo mkabidhi Yesu maisha yako, akutoe kwenye sheria ya dhambi, akutoe kwenye sheria ya mauti, akutoe kwenye mateso. Yupo Yesu jioni leo, yuko Yesu jioni leo, yuko Yesu jioni leo. Mtu mmoja ambaye anatamani kurudi kwa Bwana, yuko Yesu jioni leo. Unapompa Yesu maisha yako, anakusamehe dhambi, anakusamehe dhambi. Na hapa tulicholeta ni msamaha wa dhambi, ni msamaha wa dhambi. Biblia yangu inaniambia kwamba maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu, alipenda makabila yote. Ufunuo Yohana sura ya 5 ule mstari wa 9 na wa 10 anasema, kwa maana huyu mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa kwa damu yake akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, na kisha akawafanya ufalme na makuhani. Unapompa Yesu maisha yako unafanywa upya. Wacha nikwambie, hakuna tiketi ya kwenda mbinguni isipokuwa ni Yesu ndani yako. Hakuna tiketi ya kwenda mbinguni isipokuwa ni Yesu ndani yako. Yohana ile sura ya 14 ule mstari wake wa 6, Biblia inakwambia kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ili uweze kwenda kwa Baba, njia pekee ni Yesu Kristo aliye hai. Yesu ni njia. Ukimpata Yesu umepata njia ya kwenda mbinguni, ya kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati fulani natamani nikae niseme tu Yesu, tupigage story. Jamani, wacha nikwambie, Yesu ni mzuri bwana. Waliompata Yesu wamepata kila kitu kwenye maisha yao. Ukimpata Yesu umepata kila kitu kwenye maisha yako, umepata uzima wa milele. Uzima wa milele haupatikani kwa cheo, uzima wa milele haupatikani kwa dini, uzima wa milele haupatikani kwa umaarufu. Uzima wa milele ni kumpata Yesu. Ukimpata Yesu umepata uzima wa milele. Ukimpata Yesu umepata uzima wa milele. Biblia inasema kwenye jambo moja hivi kwamba yuko tajiri mmoja alikuwa na fedha nyingi sana. Alipokuwa na fedha nyingi alikula kwa anasa, alifurahia maisha. Siku moja akafa yule tajiri. Alipokufa anasema kwamba akamwambia yule Lazaro, yule maskini ambaye alikuwa anakula makombo, akasema kwamba natamani mchovye japo tone dogo tu, japo kidogo tu, mwarushie wale ndugu zetu. Pia naambia kwamba kuna utofauti mkubwa, kuna gepu kubwa kati ya watu walio na uzima na watu walio na mateso. Kuna shimo kubwa katikati. Hakuna namna ya kwenda kwa Mungu kama hujaokoka. Hakuna namna ya kwenda kwa Mungu kama hujampa maisha yake Yesu. Mkiri Yesu jioni leo. Mkiri Yesu jioni leo. Biblia inaniambia kwamba watalia na kusaga meno wale waliomkataa Yesu, watalia na kusaga meno. Siku zinakuja ambazo mwana wa Adamu atakapokuja kuhukumu ulimwengu. Anasema wale wote ambao walimkiri Yesu, katika Ufunuo Yohana ile sura ya 10 ukiendelea 15 mpaka 20, anasema atawaambia na wale walioko mkono wake kushoto, ondokeni kwangu siwajui, ondokeni kwangu. Hiyo siku inakuja. Iache sheria ya dhambi leo, iache sheria ya mauti leo, mpokee Yesu aliye hai, mpokee Yesu aliye hai, mpokee Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu zangu, Yesu ni mwema. Kuna vitu ambavyo huwezi kutoka kwenye maisha yako pasipokuwa na Yesu kwenye maisha yako. Yesu ndiye dawa ya uzima. Kuna vifungo tunaishi navyo. Wakati fulani, wakati nasimuliwa story habari za ukoo wetu, wakati wananiambia ukoo wenu ndugu yangu hakuna aliyesoma.
Hakuna aliyesoma. Nikauliza imekuwaje? Wakasema hakuna aliyesoma. Aliyefika, aliyefaulu sana aliishia form 3, wengine wote waliishia kidato cha 7, wengine cha 6, hakuna aliyesoma. Akaja mtu mmoja akasema, hii nyumba sio ya kusoma kabisa, hii nyumba ni ya kufanya kazi zingine. Kuna mtu ananisikiliza jioni leo, inawezekana umeshaambiwa hii nyumba yenu hakuna kutajirika, hii nyumba yenu hakuna kusoma, hii nyumba yenu hakuna kufanya kazi. Umeambiwa hayo maneno. Ndio sheria ambayo ilikuwepo nyumbani kwetu. Hakuna aliyekuwa anavuka kidato cha 3. Ile sheria inatuambia kwamba mwisho wenu ni form 3, mwisho wenu ni la 7, mwisho wenu ni la 6. Lakini atukuzwe Yesu Kristo aweze kuvunja kazi na nira za adui shetani, akapasua mipaka, akapasua vizuizi. Yote nikwambie, Biblia inasema hivi, ile sheria ya uzima imeniweka mbali, imeniweka mbali kabisa, ni mbali kabisa, ni mbali kabisa. Na sheria ya dhambi na mauti mbali kabisa. Wacha sheria ya dhambi ikae kule, wacha sheria ya mauti ikae kule. Ipo kwenye sheria ya uzima. Wacha nikueleze vizuri, sheria ya uzima hakuna kushindwa, hakuna kuferi, hakuna kukwama, kuinuka kwa jina la Yesu. Wakati wamesema hivyo, nikasema it's okay. Ni wanadamu wameongea, sio Mungu aliye hai. Wakati mwingine tumehukumiwa na wanadamu, lakini iko sheria ya uzima. Wanadamu wataongea chini ya sheria ya dhambi, wanadamu wataongea chini ya sheria ya mauti. Watatamka mauti kwenye maisha yako, watatamka makosa kwenye maisha yako, watakwambia wewe huwezi kuwa tajiri Bwana, wewe huwezi kuinuliwa Bwana. Wanatamka chini ya sheria ya mauti. Kwenye sheria ya mauti vitu vyote vimekufa, hakuna uhai kule, hakuna kupiga hatua kule, hakuna kuinuka kule. Lakini kwenye sheria ya uzima vitu vyote vina uzima. Haijalishi ukoo wenu ulipitia mauti, haijalishi ndugu zako waliferi, sheria ya uzima ikiingia ndani inatangaza uzima, inatangaza amani, inatangaza ushindi. Ile sheria ya uzima ilipoingia ndani ikanitoa kwenye historia, ikanitoa kwenye rekodi zao, ikanitoa kwenye mateso yao. Yesu, nipo chini ya sheria ya uzima. Bwana anatuinua.
Yes.
Haleluya. Wale ambao walisema hii familia sio ya kusoma, Mungu ametuvusha vidato. Mungu ametuvusha, ametupeleka vyuo vikuu. Mungu ametupeleka kwenye kazi. Mungu ametupa kazi. Haleluya. Hiyo sheria ya uzima. Kuna mtu anakuambia wewe kwenu hamna aliyeolewa. Hiyo ni sheria ya mauti inazungumza. Ukisikia mtu anakuambia wewe hamna kuolewa kwenu, mwambie wewe upo chini ya sheria ya mauti. Ninachojua iko sheria ya uzima. Nikubali sheria ya mauti au nikubali sheria ya uzima? Nakataa, sitokubali sheria ya mauti, nitaikubali sheria ya uzima. Sheria ya uzima haina mabaya kwangu, inanena mema. Kimbilia kwenye sheria hii, kimbilia kwenye sheria hii, kimbilia kwenye sheria hii, sheria ya uzima. Wametuambia mangapi? Hata wewe una ushuhuda. Kwa nini wanaosema wako chini ya sheria ya dhambi hawawezi kuongea mema? Kwa sababu sheria ya dhambi ndio inataka waongee hivyo. Unanielewa vizuri? Sheria ya dhambi inataka waongee hivyo. Sheria ya mauti inataka waongee hivyo. Wao kwao vinakufa, sio kwetu. Haleluya. Wakati Gesheni iko salama, wakati Misri wanateseka, wanyama wanaua, nzige wametanda kila eneo, wakati giza limejaa kwenye nchi yote ya Misri, wana wa Israeli walikuwa salama. Kwao mwanga ulikuwepo, kwao nuru ulikuwepo, kwao uzima ulikuwepo. Watoto wa kule, mzaliwa wa kwanza anapokufa, huku kwa Waisraeli wako salama.
Yes.
Hakuna anayekufa. Hapo ni sheria ya dhambi, sheria ya uzima.
Yes.
Sheria ya mauti, sheria ya uzima. Ukiwa chini ya shetani, uko chini ya mauti na dhambi na mateso.
Ndio.
Wacha nikupe story.
Yes.
Biblia inasema hivi, dhambi ikiisha komaa huzaa mauti. Dhambi ikiisha komaa huzaa mauti. Kwa hiyo dhambi ikikomaa ndani yako, Yakobo anasema hivyo, dhambi ikikomaa ndani, matokeo yake ni mauti. Unaweza kupasuka bila taarifa yoyote, Magonjwa kila namna, kwa sababu unamwaza yule babu, unamwaza yule bibi, unawaza miungu ya ukoo wenu, ya kwamba hii miungu ya ukoo mbona inatutesa sana. Utakufa bila taarifa, utazima. Lakini sheria ya uzima ikikaa ndani yetu inatupa tumaini, inatupa ujasiri, inatupa nguvu, inatupa ushindi. Hatutaogopa vita vya usiku, hatutaogopa giza, hatutaogopa mateso, maana sheria ya uzima iko ndani yetu. Haleluya. Yes. Natamani umpokee Yesu jioni leo. Hichi ndicho tumekileta huku. Hatujaleta vitu vingi, tumemleta Kristo aliye hai, aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi za watu wengi, aliyekufa msalabani, aliyelipa deni ya dhambi zetu, aliyelipa gharama ya dhambi zetu, alilipa kwa damu yake.
Yes.
Ile damu yake ikatufutia deni zetu, ile damu yake ikatufutia mateso yetu. Ilikuwa twende msalabani kila mmoja akalie mateso yake, akatumikia kifungo chake, lakini Yesu Kristo alikubali kufa kwa ajili ya ulimwengu wote, alikubali kuteswa kwa ajili ya maisha ya watu wengi. Yohana Mtakatifu ile sura yake ya kwanza ule mstari wa 29, Yohana anakiri maneno haya, anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yohana anayakiri hayo maneno, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Wacha nikwambie, yuko Yesu Kristo, yeye ni mwana-kondoo wa Mungu, amechukua dhambi ya ulimwengu, amechukua dhambi ya ulimwengu. Hata kama ukoo wetu umeishi kwenye dhambi, hata kama ukoo wetu unaishi kwenye mateso, lakini Yesu Kristo amechukua hiyo dhambi, amechukua hiyo dhambi. Kazi ni moja tuona leo, ni kumkimbilia Yesu, ni kumkiri Yesu, ni kumpokea Yesu, ni kumpokea Yesu aliye hai. Hapa kuna mauti, hapa kuna uzima. Kama umekaa kwenye mauti, dawa ni moja tu. Ukiswitch off, dhambi zinakaa huko. Ukiswitch on, unakuja kwa Yesu aliye hai. Jiona leo, switch on, switch on. Kataa dhambi, mkimbilie Yesu. Kataa mauti, mkimbilie Yesu. Kataa mateso, mkimbilie Yesu. Hii sheria ya dhambi watu wanang'ang'ania, wanateswa nayo. Unahangaika na dhambi, hebu angalia wanavyoteseka. Unahangaika na dhambi, imekutafuna kila kitu. Pesa zako zimeliwa, afya yako imeliwa, uchumi wako umeliwa chini ya sheria ya dhambi. Ukimpa Yesu, anakutangazia uzima, anakutangazia amani, anakutangazia uponyaji, anakutangazia ukombozi. Njoo kwa Yesu aliye hai, njoo kwa Yesu aliye hai, njoo kwa Yesu aliye hai. Baba, njoo kwa Yesu. Mama, njoo kwa Yesu. Kijana, njoo kwa Yesu. Acha dhambi, acha mateso, acha uharibifu, acha uovu. Njoo kwa Yesu aliye hai. Waliomkimbilia Yesu wamepata furaha, wamepata amani. Hakuna amani kwenye ubaya, hakuna amani kwenye uovu, hakuna amani kwenye dhambi. Yesu amelipa dhambi zako, Yesu amelipa dhambi zako, Yesu amelipa deni ambalo ungelilipa wewe. Tulizaliwa chini ya dhambi, ile dhambi ya Adamu na Hawa ikatutesa. Yuko Adamu wa pili anaitwa Yesu Kristo. Adamu wa pili, kifo hakikumzuia, mauti haikumzuia, kuzimu haikumzuia, jehanamu haikumzuia. Alipozikwa, Biblia inaniambia kwamba siku ya tatu kamanda Yesu akafufuka, akafufuka, akafufuka. Biblia yangu inaniambia kwamba miili mingi ya watakatifu iliinuka. Natamani leo umpokee Yesu, uinuke na wewe, utoke mautini, utoke matesoni, utoke kwenye laana, utoke kwenye vifungo. Njoo kwa Yesu aliye hai, njoo kwa Yesu aliye hai. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu. Ayayayayayayaya, tumemkimbilia Yesu. Ayayayayayaya, aliyemkimbilia Yesu, ruka kidogo, ruka kidogo, ruka kidogo. Haleluya, haleluya, tumemkimbilia Yesu anayeokoa, tumemkimbilia Yesu anayeponya, tumemkimbilia.
Ndio, naomba usimame mahali ulipo. Kuna vitu ambavyo leo nataka tuombe. Tutaomba leo, siku yetu ya kwanza hii. Tutaomba, tuombe nguvu za Mungu juu ya maisha ya watu waliomkataa Yesu. Jioni leo ni jioni njema sana. Wakati nachagua fungu hili, wako watu usizani umechelewa sana, usizani umechelewa sana. Nilimpokea Yesu nikiwa mdogo tu, nilimpokea Yesu nikiwa kijana mdogo tu. Kipindi hicho niko kidato cha pili mwaka 2011, wakati nimesikia habari za Yesu. Niliposikia habari za Yesu, nilikuwa na rafiki yangu mmoja mzuri sana. Yule rafiki yangu alikuwa ananialika kila siku kanisani kwao, akiniambia njoo kanisani, njoo kanisani, njoo kanisani. Wacha nikupe story. Kabla sijampa Yesu maisha yangu, nilikuwa napenda muziki. Nilikuwa naweza kuingia, niruke ukuta, niruke dirisha, nikacheze disco. Ndio alikuwa maisha yangu. Wakati nimekutana na Yesu, aliondoa ile kiu ya disco ndani yangu, aliondoa kiu yoyote ndani yangu. Dhambi ilikuwa inanitafuta kama upepo, lakini Yesu alipoondoa ile kiu ya dhambi iliondoka. Alipoingia ndani yangu, aligeuza maisha yangu, aligeuza ujana wangu, aligeuza hatima yangu. Leo ninamhubiri Yesu aliye hai, na nitamhubiri sana, nitahubiri sana, nitamhubiri Yesu. Natamani dunia yote mjue kwamba yuko Yesu anayesamehe dhambi, yuko Yesu anayesamehe dhambi. Natamani watu wote watambue kwamba yuko Yesu anayefuta deni za watu, yuko Yesu anayetutakasa kabisa. Yeye angalii historia yako, yeye angalii ukoo wako, yeye angalii kabila lako. Hata kama kabila lako limekataa, lakini Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji wewe, anakuhitaji wewe pekee. Ni bora umkimbilie Yesu. Nilipompa Yesu maisha yangu, mambo yalibadilika. Natamani tuimbe nyimbo ya kusema narudi kwa Baba, narudi, narudi, narudi kwa Baba aliye hai, narudi kwa Baba aliye hai. Natamani mtu mmoja ambaye anatamani kurudi kwa Baba, tutaimba nyimbo hii na waimbaji. Tunapoimba nyimbo hii, kama unatamani kurudi kwa Baba, urudi. Ndio. Yes. Watu wote tuimbe nyimbo hiyo kwa pamoja. Tuimbe kwa pamoja. Yes. Ndio Baba. Yes. Imba nyimbo hiyo. Na kama uko tayari kurudi kwa Baba, njoo. Yesu anakukaribisha. Yesu anakukaribisha. Yesu anakukaribisha. Ni vyema urudi kwa Yesu. Ni vyema urudi kwa Yesu. Urudi kwa Yesu. Ni vyema urudi kwa Yesu. Yesu anakuita. Ndio. Kama yuko mtu mahali hapa jioni ya leo anasema narudi kwa Baba, inua mkono wako juu. Kama uko hapa anasema narudi kwa Baba, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Kama unasema narudi kwa Baba, narudi kwa Baba leo, narudi kwa Mungu, narudi kwa Mungu, namrudia Mungu. Inua mkono juu kabisa, inua juu kabisa, inua juu kabisa. Wow, wow. Yesu anakufurahia. Inua juu kabisa, mbingu zinakushangilia leo. Inua juu kama narudi kwa Baba, kama narudi kwa Baba. Wow, wow. This is amazing, nzuri sana hii. Kama unarudi tena, inua, inua juu kabisa. Usimwonee aibu ndugu yako, usimwonee aibu rafiki yako. Unarudi kwa Yesu, umegundua dhambi haina msaada, dhambi haina msaada. Inua juu. Wakati nyimbo inaendelea kuimba, wewe hudumu, naomba tuwasogeze mbele ya hawa watu. Sogea mbele kwa ndugu yako, sogea mbele, usiogope tena. Sogea mbele tuombe na wewe.
Sogea, sogea, usiogope, sogea, sogea, mikono yenu tumeiona. Sogea kwa Yesu, sogea, mrudie Yesu, sogea kabisa. Yes, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele kabisa, njoo mbele, ndio, njoo mbele, usiogope. Yes, sogea kabisa, sogea. Yes, yes, ndio Baba. Kama uko bado unatamani kurudi leo kwa Baba, njoo, usiogope, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Watoto wazuri, njooni kwa Yesu, msiogope, msiogope. Kama uko huko mtu mzima, unaweza kupanga mstari hapa. Yes, yes, yes. Narudi kwa Baba aliye hai, narudi kwa Yesu. Ndio. Sisi tulio nyuma, naomba tusogee mbele sasa. Sisi tulio nyuma tusogee mbele, tulio nyuma ya hao watu. Tulio huko tusogee mbele wote. Naomba tusogee mbele. Naomba usogee mbele. Kama una nguvu za kusogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele tunapopokea ndugu zetu hawa. Ndugu zetu wazuri. Umechagua fungu jema sana. Umechagua fungu jema sana. Wakati tunapochagua fungu hili, mbingu zinafurahia. Biblia inaambia kwamba kule mbinguni wanaimba, wanakiri, wanashangilia, wanatukuza Mungu. Unaporudi kwa Yesu umechagua fungu jema sana. Inawezekana bado unajiuliza uliza. Bado unajiuliza uliza. Unaweza kusogea ukapanga mstari. Na inawezekana umeishi maisha ya kurudi nyuma kila siku. Leo nainuka, leo naanguka, leo nainuka, leo naanguka. Na siku ya leo natamani kurudi kwa Yesu jumla jumla. Sogea mbele upange mstari hapa ili tuombe kwa ajili yako. Yes, yes. Ndiyo Baba. Naomba utasema maneno haya pamoja nami. Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lenye uzima, neno lenye uponyaji.
Ee Bwana Yesu. Nimesikia neno lenye uzima, neno lenye uponyaji. Nami siku ya leo, nami siku ya leo nimekupokea wewe, nimekupokea wewe Bwana Yesu.
Nimelisikia mimi siku ya leo nimekupokea wewe, nimekupokea wewe. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha dhambi, kwenye kitabu cha mateso.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha dhambi, kwenye kitabu cha mateso. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Yesu, siku ya leo ninakiri ya kwamba ulikufa kwa ajili yangu, uliteswa kwa ajili yangu, ulizikwa kwa ajili yangu, na siku ya tatu ukafufuka.
Ee Yesu, siku ya leo ninakiri ya kwamba ulikufa kwa ajili yangu, uliteswa kwa ajili yangu, ulizikwa kwa ajili yangu, na siku ya tatu ukafufuka.
Ee Yesu, nimekupokea, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ee Yesu, nimekupokea. Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nisamehe dhambi, nifute dhambi kwa jina lako Ee Bwana Yesu, niweke huru, niweke huru dhidi ya sheria ya dhambi na mauti, Niweke huru dhidi ya sheria ya dhambi na mauti.
Nisamehe dhambi, nifute dhambi kwa jina lako. Ee Bwana Yesu, niweke huru, niweke huru dhidi ya sheria ya dhambi na mauti. Niweke huru dhidi ya sheria ya dhambi na mauti.
Yes. Kabla tujaenda kuomba kwa ajili ya watu hao, naomba makutano tumshangilie Mungu kwa makofi mazuri kwa ajili yao. Pigia Yesu makofi mazuri kwa ajili yao. Yesu aliyewaokoa leo. Wacha nikwambie, unapompokea Yesu unapokea kitu cha thamani kwenye maisha yako. Unapompokea Yesu unapokea zawadi ya pekee. Ningesema hii ni zawadi ambayo nimeileta, ni zawadi ya pekee sana. Unapompokea Yesu kwenye maisha yako, unatenganishwa na sheria ya dhambi, Unatenganisha sheria ya mauti unapompokea Yesu kwenye maisha yako. Unapompokea Yesu, umechagua fungu jema sana, fungu jema sana. Naomba tuombe kwa ajili yao. Watumishi wa Mungu, tuweke mikono kwa ajili yao. Makutano, tuinue mikono, nyosha mikono yako juu ya watu hao waliompokea Yesu leo, waliompokea Yesu leo. Napenda, ninafurahia, nina enjoy watu wanapompokea Yesu. Natamani watu wote twende kwa Yesu aliye hai. Sitamani mtu yoyote aende jehanamu jamani. Jehanamu ni kubaya, jehanamu kunatisha, lakini unapompokea Yesu unapokea uzima ndani yako, unapokea furaha ndani yako, unapokea amani ndani yako. Hata kama ni mgonjwa, subiri hapo, tunaomba kwa ajili ya watu hawa, na wewe tutakuombea. Yesu anaponya na magonjwa. Baba, katika jina la Yesu, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Mungu kwa neema yako ya uzima. Watu hawa wamelikiri jina lako siku ya leo. Wapo watoto wadogo wamelikiri siku ya leo, hii mbegu iliyozaliwa ndani yao ikaweze kumea siku zote za maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wa mama na wa baba wamelikiri jina lako Yesu, naomba sheria ya uzima iingie ndani yao, sheria ya uzima iingie ndani yao. Bwana Yesu Kristo, watenge mbali na mateso, watenge mbali na magonjwa, watenge mbali na uonevu, watenge mbali na vifungo. Wamekukiri leo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Wasaidie Yesu, wasaidie Bwana, neema yako iongezeke ndani yao, uzima wako ongezeke ndani yao, nguvu zako ziongezeke ndani yao, katika jina la Yesu. Baba yangu aliye hai, wamekupokea wewe leo, wamekupokea wewe leo, wamelikiri jina lako, wamelikiri jina lako. Sheria ya dhambi ondoka, sheria ya mateso na mauti toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake. Pepo wa uonevu, pepo wa mateso na kuamuru kwa jina la Yesu, aondoka, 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 out right now, toka uende, toka uende kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Zote za ukawaepushe na mipango mikosi katika jina la Yesu. Ninakemea.
Nguvu za giza na mateso juu ya binti huyu namtoa leo kwa jina la Yesu. Pepo mchafu toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake. Moto, moto juu yako, moto, pepo mchafu, haya ondoka, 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 toka uende kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Naita uzima ndani yako. Roho ya mateso juu ya binti huyu aondoka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, toka, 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 toka uende, toka uende, toka uende, toka uende, toka uende kwa jina la Yesu, toka uende kwa jina la Yesu, toka uende kwa jina la Yesu. Natangaza uzima ndani yako. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya uzima na afya ndani yake. Utukufu na heshima ni kwako. Asante Yesu. Kama kuna mtu mgonjwa, naomba tuwarudishe nyuma hawa waliompokea Yesu. Kama kuna mtu mgonjwa, sogea hapa. Yuko Yesu anayeponya. Yuko Yesu anayeponya jina lako. Kama kuna mtu ni mgonjwa, sogea mbele tuombe kwa ajili yako. Kama mtu ni mgonjwa, sogea mbele tuombe kwa ajili yako. Yuko Yesu anayeponya. Yes, yuko Yesu anayeponya. Wengine turudi nyuma. Turudishe watoto nyuma. Yuko Yesu anayeponya. Yuko Yesu anayeponya. Ndio, yuko Yesu anayeponya.
Kaeni kwenye mstari tu. Kaeni mstari.
Yuko Yesu anayeponya. Wacha niwaambie, sheria ya mauti imebeba magonjwa, lakini sheria ya uzima inapoingia ndani ya mtu, magonjwa yanaondoka. Yesu ni dawa, Yesu ni uzima, Yesu ni uponyaji, Yesu ni uponyaji. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, namleta mama huyu mikononi mwako. Mateso, roho za magonjwa, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Toka uende, toka uende, toka uende, achia afya yake, achia viungo vyake, toka uende kwa jina.
La Yesu. Aondoka, aondoka, aondoka na ugonjwa wako kwenye mishipa yake, kwenye viungo vyake, pepo ugonjwa, toka uende kwa jina la Yesu, toka uende kwa jina la Yesu, toka uende kwa jina la Yesu, toka uende, kwa amuru uondoke, na kwa amuru uondoke kuanzia leo, toka, achia nafsi yake kwa jina la Yesu.
Utukufu wako Jehova ukashuke katika jina la Yesu. Baba, naomba ukamponye. Baba, naomba ukamguse, ukamponye shida,
Adui shetani unayeleta maumivu, adui shetani unayeleta magonjwa ndani yake, tumekujua leo, toka uende, achia maisha yake, achia kichwa, achia kichwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Ninayatoa kwa damu ya Yesu, ninayasambaratisha, hayana
Yes, Lord. Mauti ndani yake, mauti ndani yake, mauti ndani yake, aondoka, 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 out kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, mauti, toka uende, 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 toka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, na kuamuru kwa jina la Yesu, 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 na ugonjwa ulionao na mateso ndani yake, toka uende, umemtesa vya kutosha. Roho mauti aondoka, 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 right now, toka uende, toka uende, toka uende, moto juu yako, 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 toka uende kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, damu ya Yesu ina mema.
Hayatoka, una mamlaka. Hayatoka hayatoka kwa jina la Yesu.
Kuna mtu upo huku, kuna mtu upo huku, kuna kitu kinakutesa, unateswa na kitu fulani, kuna tabia inakutesa na uipendi, kuna tabia inakutesa na uipendi.
Hayatoweka kwa jina la Yesu. Una nafasi katika jina la Yesu, Yesu,
Uko mahali hapo umeokoka, ndio unajua vizuri neno la Mungu, kuna tabia iko ndani yako huipendi.
Nguvu
Naomba simama.
zinazomtesa
Kuna tabia iko ndani yako huipendi, inakutesa sana. Baba simama,
Baba, tunahitaji neema yako,
Baba simama, tuombe kwa ajili yako.
nguvu zako na uponyaji wako Mungu,
Yes,
ukamponye Bwana katika jina la Yesu,
yes. Asante Roho wa Bwana kwa ajili ya watu hawa.
katika jina la Yesu.
Kama unateswa na tabia usiyoipenda, umekuwa ukitumikia hiyo tabia kwa siri na umemficha Roho Mtakatifu, hiyo ni sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi imekufanya uwe mwongo mbele za Mungu. Sheria ya dhambi imekufanya uwe unajificha mbele za Mungu. Sheria ya dhambi imekufanya uwe mwongo mbele za Mungu. Sheria ya dhambi, sheria ya dhambi na mauti. Siku ya leo natamani kuikiri mbele ya Yesu na kuiacha. Sogea mbele tuombe kwa ajili yako. Naomba sogea mbele mama, sogea mbele tukuombee. Nafurahia. Kama upo huko na bado kuna sheria ya dhambi na kutesa, sogea mbele tukuombee. Sogea mbele tukuombee. Mama mchungaji, naomba usogee. Yes. Yuko Roho Mtakatifu hapa kwa ajili ya kila mtu. Yuko Roho Mtakatifu hapa kwa ajili ya kila mtu. Sheria ya uzima inapoingia ndani, sheria ya dhambi haiwezi kukaa. Sheria ya mauti haiwezi kukaa. Kuna watu wanateswa na sheria ya dhambi mpaka sasa. Yes. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mama huyo. Naita damu ya Yesu ndani yake. Naita damu ya Yesu ndani yake. Ile damu iliyotufungua dhidi ya sheria ya dhambi na mauti. Naita damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu. Mapepo yote mnaotenda dhambi ndani yake, mapepo yote mnaofanya maovu ndani yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, na kupokonya adui kila uhalali ulionao ndani yake kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Roho ya mauti ondoka ndani yake, roho ya mauti toka ndani yake, roho ya mauti out, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, nguvu za giza uliokaa kwenye tumbo lake, pepo mchafu na madhabahu zako na miungu yako, na pasua hiyo miungu, na pasua hiyo madhabahu, na pasua hiyo miungu, na pasua hiyo madhabahu, toka.
Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, pepo mchafu, aondoka, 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 toka uende, toka uende, toka uende, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto, moto, hiyo damu, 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 hiyo damu ya Yesu aliye hai. Rapa shakata, rapa kuria pataya. Nguvu za giza ondoka, nguvu za giza ondoka, nguvu za giza ondoka, na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake. Sheria ya mauti, achia maisha yake. Sheria ya dhambi, achia maisha yake. Sheria ya mauti, achia maisha yake. Sheria ya dhambi, achia maisha yake. Sheria ya mauti, toka, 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 toka. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Hiyo sheria inakuachia, hiyo sheria inakuachia, hiyo sheria inakuachia, hiyo sheria inakuachia. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Hiyo sheria toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema.
Haleluya, haleluya. Hebu tusimame kidogo tumwabudu Bwana wakati tunaendelea katika uwepo wa Bwana.
Amen.
Haleluya. Asante Yesu. Hebu nyanyua mikono yako juu na wakati tuko kwenye uwepo wa Bwana. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu yako leo inanena mema. Yako Bwana inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu yako leo inanena mema, inanena mema. Pale msalabani damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Hebu tunyanyue mikono yetu juu tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye amesimama hapa jioni hii ya leo. Baba, asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa utukufu, asante kwa kibali chako leo, asante kwa sababu utapita kila mahali, asante kwa sababu utagusa watu wako. Neno lako limehubiriwa siku ya leo, aliyesikia Mungu wa mbinguni amesikia. E Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Utaendelea kuponya, utaendelea kuinua, utaendelea kubadilisha, utaendelea kuokoa. Inasema asante kwa neema yako Bwana. Baba Mungu, wewe ni Ebeneza, heshima na mamlaka ni yako Baba. Asante kwa sababu umesikia kwa maneno yako na kwa utumishi wako, katika jina la Yesu Kristo. Nasi tunakushukuru jioni ya leo kwa ajili ya neno lako Bwana, katika jina la Mungu Baba,